الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين هم إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawahadithia masahaba, asema one day kuna mwanamama alikuwa amekaa pahala pana jangwa. Baada ya kutembea kwa muda mrefu, amekaa pahala pana jangwa, alikotoka ni mbali, aendako ni mbali, alipo hapana mtu. Akitazama kushoto na kulia hakuna mtu, yuko yeye. Lakini yule mwanamama alikuwa ana mtoto mchanga akambeba. Baada ya kilio kirefu cha mwanaye akaona nitulie, nimnyonyeshe mwanangu, mtoto mchanga. Akaona hapa namna ya kumtuliza mwanangu ni kumnyonyesha. Mara kwa mbali akaona kuna mtu anakuja, yuko smart. Imani yake kwamba afadhali yule anayekuja kwa kuwa ni mwanamume na hapa nilipo hapana watu, nimepata msaada, yule atanisaidia kwa namna yoyote ambayo ataweza kunisaidia. Maskini ya Mungu, kumbe yule malakul mauti kapewa saini ya kwamba mwanamama yule anatakiwa afe pale jangwani kwa saa fulani, kwa dakika hiyo. Mwanamama na matumaini anayekuja atanisaidia. Malakul mauti kwa mbali anamuona mwanamama, anajua yes, niliambiwa nikachukue roho yake ndo yule. Dhana tofauti hizo, black and white. Mmoja ana matumaini ya aina yake, lakini mwingine ana matumaini ambayo mwenzake kwake sio matumaini. Akakwenda mpaka akafika karibu yake. Malakul mauti nada mudadi min tahta sama, akasema msemaji kutoka mbinguni, anamthibitishia malakul mauti kwamba huyo unayemuona hapo ananyonyesha ndo anayetakiwa kufa sasa hivi, na mtoaji roho ndo wewe malaika Israili. Malaika Israili anamtazama yule mwanamama the way anambembeleza mwanaye kwa sauti tamu, huku mdomo wa mtoto ukiwa kwenye chuchu yake akinyonya, kwa lengo la kumtaka mwanaye afarijike, anyamaze, safari iendelee. Anamtazama mtoto the way anamtegemea mama, alafu anaambiwa huyu mama anatakiwa afe this time. Ona majambo yalivyo kwenye dhamana za waja ama za viumbe ambao Allah tabaraka wa taala amekabidhi kwenye mikono ya waja wake. Malakul mauti akamtoka machozi. Katika viumbe Mungu kaviumba na roho ngumu, na Israeli akiwemo. Israeli ana roho ngumu sio kawaida, ana roho ngumu sio kawaida.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya wazee wa msikitini hapa ambao kwa idadi yao sitaweza kutaja majina, lakini tuna wazee wetu msikitini. Mimi nimesimama kama kipaza sauti kwa neno ambalo wao wamenituma. Waislamu, jana majira ya jioni tumepata taarifa ambayo taarifa ya huzni, taarifa ambayo ilikuwa inakanganya, lakini hatimaye Wazee hao niliosema, nasema kwa niaba yao, wamenihakikishia imamu wetu na shekhe wetu Sheikh Khamis Pesa Mbili ametutoka duniani. Inna lillahi. Kijana huyu mahiri, kijana ambaye ameziba aibu yetu kwa muda mrefu, hasa watu wa Kwa Alimaua. Hivi tunavyosema mwenzetu hayupo tena. Kwa hiyo naomba wanafunzi, naomba wazee, nawaomba waumini tuendelee kuwa wakakamavu kwa ajili ya kumstiri na kuhangaika kushughulika na msiba wa kijana huyu hodari. Atakuja kuzungumzwa kesho na mashekhe wenzake. Mimi ni mmoja tu wa watu wa Kwa Alimaua, lakini kesho atakuja kumzungumza watu. Mara yangu ya mwisho kumuona, kama sitakosea, ni kwenye mkutano mkuu pale Tanga, kwa sababu yeye ni mkurugenzi wa itifaki kwa upande wa vijana na mimi ni mkurugenzi wa itifaki BAKWATA Tanzania nzima. Kwa hiyo sina hakika kama nimemfaidi sana zaidi ya pale, lakini wote tunamjua, si tu kumjua, tumeridhika ni mtu mwema. Ametutoka. Wazee wamenituma baada ya jana taarifa za kukanganya zilizokuwa zinatoka kila upande. Nilipokea simu nyingi sana, lakini sikuweza kuwajibu, na nyingine nimeshindwa kuzipokea kwa sababu sikuwa na jambo ninalolijua la hakika. Na katika jambo la mitihani, hasa kwa sisi binadamu, ni kutaka kuieneza kauli ambayo huna uhakika nayo. Lakini nilivuta subira mpaka nikapigiwa na mmoja wa wazee wa Kwa Alimaua, wakiagizwa na familia, elezeni taarifa hii ni ya hakika, na muelezeni mmoja miongoni mwa waliomlea mtoto huyu, na mimi nahusika, ya kwamba Muhammad Nasor mwanao au kijana wako Khamisi ameaga dunia. Kauli hakuna itakayosemwa tuseme inna lillahi. Amehubiri sana katika mimbari hii kuelezea matukio ima ya misiba au ya sherehe. Kwa hiyo muungeni mkono kwa kumweka Mwenyezi Mungu mbele katika kipindi hiki kigumu. Wanafunzi, narudia tena, tulieni, mko katika njia ya peponi kwa sababu mnatafuta elimu, mmetoka maeneo tofauti na mlikuja kwa ajili ya kusoma, na yule ambaye amekuwa anawasomesheni na kuwasimamia amerejeshwa na mwenye elimu yake, mwenye ulimwengu wake. Kwa hiyo mna nafasi kubwa katika historia ya maisha yenu. Kiu yenu haijesha, mtoa elimu anaondoka. Sisi watu wa Kwa Alimaua kiu yetu haijesha, anayetuwezesha kutusikilizisha maneno ya Mwenyezi Mungu anaondoka. Sasa endeleeni na utulivu huu. Maneno yanayotakiwa kusema ni inna lillahi ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu na nje ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tukisema hivi, maana yake ni kwamba sisi tutapata thawabu na yeye itakuwa sababu ya kusamehewa pale kwenye ubinadamu wake alipoteleza. Tuseme amin, tuseme insha Allah. Hii ndio habari fupi ambayo siwezi kurejea mara kwa mara. Kwa niaba ya wazee walionituma nadhani nimefikisha. Eneo hili la Kijitonyama maana yake ndiyo sehemu ya kazi ya eneo lake la msikiti.
Alilokuwa anafanyia kazi, ana markaz kwa maana anasomesha vijana na imamu wa msikiti. Kwa hiyo wanafamilia wametupa eneo la matayarisho yote ya ibada ya kuzika. Kesho Mungu akipenda, majira ya saa 2:30 wanazawia wa maeneo tofauti na maustadhi na mashekhi, visomo saa 3 vinaanza. Kwa sababu gani? Tumemegewa nafasi ya ibada ya mazishi. Kuzika, tutakwenda kuzika kwa mama yake Mbezi Msumi. Hivyo basi, shime ilaikum kwa kumtambua Ustadhi Khamis Pesa Mbili kwa kazi na juhudi aliyoionyesha hasa katika majali ya dawa ya kumtangaza Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Tuna imani kubwa ya kwamba amemaliza muda wake vizuri. Kesho njooni sharqan wa gharban kwa ajili ya kumwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu ili safari yake iwe Mungu amemridhia huko anakokwenda. Kwa hiyo visomo vitaanza majira ya saa 3, saa 2:30. Nadhani watu baada salati subhi maeneo chungu mzima watakuwa wamefika. Leo tumewarudisha kwa sababu walikuwa wamechanganyikiwa, hawajui jambo litakuwa wapi. Maandalizi sasa hivi nimeongea na wahusika waliokuwa Chalinze, wako hospitali na gari imeshapatikana. Mwili utakuja, utafika Kijitonyama kwa ajili ya matayarisho kesho kwenda kuzika majira ya saa 7 kwa Mbezi Msumi kwa mama yake mzazi. Wabillahi tawfiq. Ni ndugu yenu Muhammad Nasr, rais wa wasomaji Qur'ani, mkurugenzi wa itifaki BAKWATA makao makuu, mwana kindakindaki wa jiji hili la Dar es Salaam, eneo la Kijitonyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عرش والأركان والحجاب والقرسي يراه بالعيان. حبذ المصوص بالمثاني والحوض واللواء والقرآن. صلى عليه ربنا وسلم. صلوا على نبينا محمدا وآله وصحبه جميعا ما شاعت الربيع بالمواردا. توسلنا بصاحب الوسيلة ومعدن النبوة والرسالة، وبالعتيق الوثيق الأمين أبي بكر الصديق مسلما، وبأمير المؤمنين عمر الذي جلى به الإسلام أولا.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hii ni msikiti ama sehemu ambapo kuwa almarhum Sheikh Hamisi Pesa Mbili alipokuwa akifundisha hapa dini hii ya Kiislamu katika msikiti huu Masjid Al-Falah. Msikiti huu upo Kijitonyama Alimaua. Niseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Hakika sisi na Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mbele yake nyuma yetu Sheikh Hamis Pesa Mbili, imamu mkuu wa Masjid Al-Falah. Taarifa ni kama hivyo ambavyo zimetolewa hapa na Rais wa Wasoma Qur'ani nchini Tanzania Sheikh Mohamed Nasor, ratiba nzima itakavyokuja. Lakini endelea kufuatilia Mtoro TV, tutaendelea kukupa update zote ambazo zinajitokeza kwa sasa kuhusu msiba huu. Lakini taarifa kama hivyo ambazo zimetoka kwamba kuzika ni siku ya kesho saa 7 mchana Mbezi Msumi kule aliko mama yake mzazi. Nirejee kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Mimi ni Sheikh Mungia, Mtoro TV.